Licha ya biashara hii kufanywa na makundi tofauti, yaani mawakala wadogo na wakubwa, kwani mawakala wadogo hulazimika kuuza mzigo kwa mawakala wakubwa, bado tatizo la mtaji linatajwa kuwakumba wengi na kupelekea kushindwa kuendeleza biashara hii. Nimetembelea eneo la Mnada Mpya katika mtaa wa Mahungu. Hapa nakutana na kiwanda kidogo cha kusaga chupa za plastiki kabla ya kuzipeleka sokoni kuuzwa. Kiwanda hiki ni mali ya Bi Aziza Abdul Nassib. Yeye anasema biashara hii imemwezesha yeye kujikwamua pamoja na kutoa ajira kwa watu wengi zaidi.
Ambako sasa hivi nimefanikiwa kuwa na kiwanda kikubwa ambacho kina uwezo wa kusaga tani 120 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa sasa hivi nilipo nimetoa fursa kwa wamama, wababa, vijana kuwawezesha katika changamoto tunazozipitia ni pale tunapokuwa na shida ya masoko. Unajua hii biashara yetu kuna msimu unakuwa mzuri, kuna msimu unakuwa mbaya kama unavyoona kilimo. Kwa hiyo inapofika msimu mbaya inatukosi kukata mtaji, kwa sababu unaweza ukatengeneza mzigo na ukachelewa kupata soko. Ni changamoto ambazo zipo.
Bi Aziza anasema biashara hii japo ni nzuri, lakini mtaji umekuwa tatizo, kwani vifaa vyake vinauzwa kwa gharama kubwa sana.
Changamoto nyingine ni mitaji midogo. Bado mitaji yetu haijawa mikubwa ya kuweza kufanya biashara kubwa zaidi, kwa sababu hapa tulipo sipo. Tunatamani kufika mbali zaidi, tuwe na biashara kubwa zaidi, tuweze kuzalisha zaidi na kuwasaidia watu wengi zaidi na kutoa ajira kwa watu wengi zaidi. Serikali kwanza inatakiwa ituangalie sisi wadogo ambao tunakuwa. Kwa mfano, serikali ikinipa mimi milioni 100, alafu nikiwa na marejesho, alafu ile hela nikawa nimenunua, labda nimenunua eneo kwa ajili ya biashara, haiwezi kuzaa. Kwa hiyo watu kama sisi, serikali inatakiwa ituwezeshe kwa mitaji mikubwa ili tuweze kufika mbali zaidi kwa kununua mashine za kisasa na kuboresha, na kama vile serikali inavyofanya kwa watu wengine, kuwatoa kuwapeleka. Serikali na rais anatembea na wafanyabiashara ambao wanaenda nje ya nchi, lakini wale wanaoenda nao ni wale tayari washakuwa wakubwa, hawana cha kujifunza zaidi ya sisi. Tunatakiwa tujifunze, tutoke pale tuende mbali, serikali ituwezeshe tuende nje tukatembee, tukaangalie, ili tukajifunze vile vitu tuvirudishe katika jamii.
Lakini nini kauli ya Bi Beng Isa, katibu wa Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, baada ya kutembelea eneo hili hapo jana katika ziara ya Kizazi Chenye Usawa akiwa kama mjumbe wa kamati?
Kwa mfano huyu dada Aziza hapa ambaye ana kiwanda, mimi nimeona kwamba sisi baraza tunahitaji kuja kumtembelea na wadau wanaohusika, kwa sababu sisi tunasimamia mifuko kama tulivyosema kule, tunasimamia mifuko zaidi ya 60 ya serikali, lakini na ile mifuko inatafuta wajasiriamali ambao wana uzoefu, kwa sababu watu wengi sana wanaojitokeza kwenda kukopa mikopo hawana uzoefu. Unakuta mtu ndo anaanza biashara anataka mkopo, lakini huyu ameshafanya hii biashara na biashara yake tunasema kwamba inawezesha watu wengine wengi sana. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni mdau ambaye tunaweza tukamuunganisha na mifuko, lakini vile vile tunaweza tukamuunganisha na fursa zingine zilizopo serikalini kama vile fursa za mafunzo, pamoja na kwamba yeye ana sekta yake, mauzo yake mengi anafanya kwenye sekta binafsi, kwamba anawauzia labda watu wenye viwanda kule Dar, lakini anaweza kaona fursa yoyote kufanya kazi na serikali. Kwa hivyo tutakuja kumtembelea rasmi wakati ambapo tutakapokuwa tunadili na mkoa wa Dodoma ili kuona tutawasaidiaje.
Biashara hii licha ya kuwa ni nzuri kifaida, lakini pia ni halali, kwani serikali inaunga mkono kikamilifu watu wanaohakikisha mazingira yanakuwa safi na kubaki katika hali yake ya uasili. Kutoka Dodoma, mimi ni Mariam.